Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Baada kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tuendelea na silsila ya darasa zetu, tupo katika somo la at-tafsiri ru'ya, tafsiri za ndoto. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie hizi tafsiri zote ambazo tunazitoa ziwe ni zenye kuleta manufaa na zenye kuleta tija katika umma huu wa Kiislamu. Leo nitakutafsiria ndoto kwa mtu ambaye anaota kwamba anasoma suratu Al-Furqan. Utakapoota ndoto kwamba unasoma kwenye usingizi Suratul Furqani, nini maana yake? Nini tafsiri ya ndoto hiyo? Inshallah msikilize kwa makini huyu mwandishi wa kitabu anavyotutafsiria mwanachuoni huyo. Ndoto hizi zote zimetafsiriwa katika lugha ya Kiarabu. Sasa mimi nakuletea wewe katika lugha ya Kiswahili. Kitabu hichi ni cha Kiarabu. Je, sasa mimi nakuletea wewe katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo inshallah ukimwona mtu yoyote anaota kwamba anasoma Suratul Furqan, basi maana yake ni hii nitakayokutajia. Au ikiwa ni wewe hapo msikilizaji kwamba unaota kwamba unasoma Suratul Furqan, basi maana yake ni hii nitakayokutajia. Kwa hakikisha unafuatilia ndoto hii moja badala ya nyingine. Sawa? Taib. Anasema waman raa, na mtu atakayeota ndoto kaannahu yaqra'u Suratul Furqan, mtu akiota ndoto kwamba yeye anasoma Suratul Furqan, basi maana yake kana fariqan baina alhaq wal batil, mtu huyo atakuwa ni mwenye kufarikisha baina ya haki na batil. Mtu atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratul Furqan, maana yake mtu huyo atakuja kufarikisha, atakuja kutenganisha haki na batil. Maanake haki ataweka kwake na batil ataweka kwake, atakuwa ni mtu mwenye kufuata haki. Kwa mtu yoyote akiota ndoto kwamba anasoma Suratul Furqan katika usingizi, maana yake mtu huyo kana farikan lilhaqi wal batil, atakuwa ni mtu mwenye kufarikisha, ni mtu mwenye kutenganisha haki na batil. Haki ataweka kwake na batil ataweka kwake. Kwa hakikisha unapopata tafsiri za ndoto hizi, basi ziweke kichwani, lakini pia mpe na mwenzako video hii apate kupata faida. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muombe sana akuepushe na ndoto mbaya, lakini akujalie ndoto zako nzuri zote ziwe ni zenye kukubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na upate neema. Kwa hiyo inshallah ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Furqan, maana yake kana atakuwa mtu huyo farika alhaqi wa bil batil, atakuwa ni mtu mwenye kufarikisha haki na ni mtu mwenye kutenganisha batil. Kwa hiyo haki ataweka kwake na batil ataweka kwake, atakuwa ni mtu aliyenyoka straight. Kwa hiyo tumuombe Allah tufanyie pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.